Yes, nakuaje, mambo vipi? Tunakuletea exclusive interview. Tupo na moja kati ya watu ambao wanapitia vitu fulani ambavyo unaenda kuvijua. Blaza, nakuaje?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
It's a blessing.
Ah, noma sana bana mwanangu, tunamiliki macho matatu.
Hamna, easy, easy, easy.
Au sio?
Easy, easy, easy.
Au sio?
Yeah, sure.
Bei ndefu hiyo mzee wangu.
It's the 13 Pro Max.
Au sio? Nakubali.
Wakague vizuri, waikague vizuri. Angalia vizuri.
Waikague vizuri, nakubali sana.
Yeah, sure.
Oya, tuachane na hayo mwanangu.
Yeah, sure.
Wewe ni moja kati ya watu maartisti wanaochora tattoo mkubwa sana ambaye una trend sana mjini.
Yeah, sure.
Wewe ndo umemchola umemfuta ile tattoo Kajala.
Yeah, sure.
Ilikuwaje mtoto yule namna gani? Mnakuwa changamoto
As you see, she's so beautiful. One and only.
au sio?
Tunaweza tukampa Queen of Tanzania. Au nimpe Africa.
Nakubali kabisa.
Yeah, sure.
Z pia.
Yeah, sure. Z amefanya project na mimi mpya ambao kama ukifuatilia Z Cute katika nyimbo zake ya sasa hivi hapa, wimbo wake mpya, na ukimwangalia katika posti zake za Instagram utamwona na tattoo kwenye paja, I made it.
Okay.
Na thanks God kwamba they made it na wamenilipa a lot of money. That is it. Yeah, sure.
Okay. Au swala la tattoo kidogo inakuwa changamoto. Ndugu yangu, tunacholaga pia kule nani. Changamoto gani mnakutana nazo? Na nyesi unasikiaga mna nani wake za watu?
Hapana, unajua I take it as if like I'm a doctor. Unajua ukimpeleka mke wako hospitali kwenda kupima njia ya uzazi, huwezi ukachukulia kama doctor anaweza kufanya kitu chochote. Anafanya kazi yake final, ata made it na everything gonna be alright.
Mnafaidi vingi sana.
Yeah, sure.
Noma sana. Ni wasanii wangapi au watu maarufu wangapi ambao haraka haraka tunaweza kuhesabu tumewachora tattoo?
Yo, bro, when I'm gonna mention it, ita take a lot of time. Maybe itafanya interview hadi asubuhi.
Yeah.
Alafu it's gonna be lie. Unajua iko kitu. Sababu sio kwamba inside of this country nimefanya kazi na watu wengi sana, even outside of the country, unajua I'm a professional, I'm an international. Unaelewa iko kitu? Yeah, sure.
Naelewa.
That is it.
Kuna watu wanaweza kuwa wanahitaji kufanya kazi na wewe afu wanaona unafanya kazi na watu kidogo ambao ni wakubwa wakaogopa. Bei zako zinakuwa kidogo zimechangamka.
No, bei zangu mimi ziko normal prices, ni bei za kimwananchi ambazo mtu yote anaweza kawa reliable, anaweza akazi afford kufanya kazi na mimi.
Ilikuwaje Kajala kukuapproach kwamba nataka kudreat hiki kitu?
Unajua, as I told you, I'm a professional. Out of I'm a professional, nimefanya kazi na watu kibao. Maybe she got my Instagram page, my website. That's why ndio maana ameamua kufanya kazi na mimi.
Okay.
Iko hivyo.
Instagram tunapatikanaje?
The Lion Ink Tattoo, unaandika THE_lion ya Simba, Simba translate in English, unaweka underscore dash alafu unamalizia ink.
Okay.
Ah no, unaweka ink INK, unaweka underscore dash then tattoo. That is what's up.
Asante bwana, sisi tunashukuru kwa muda wako. Tumekuona katika harakati zetu tukasema tufanye kitu na wewe, japo tutakutafuta kufanya exclusive kubwa sana ambayo tutazungumzia mambo mengi.
It's gonna be blessing. Thanks a lot na appreciate sana. It's so amazing. God bless you.
Bless.
Na appreciate sana.
Tuna appreciate
Naamini when we are going to do exclusive, tutafanya kitu kikubwa sana more than this. Na Watanzania watajua vitu vingi sana ambavyo maybe sikuweza kuongea kwa watu wengine au kwenye interview nyingine zozote zile about me, about my life, about kazi yangu, even about kufanya kazi na Kajala, Next Level Music, I mean ni mkurugenzi Rayvanny, unanielewa?
live.
Na wengi tu, Kalisa, Sizi Kiure. Hiyo exclusive it gonna be better and a much much. I don't know how to say. I appreciate my nigga.
Haina noma.
Pamoja sana.
Bless.
Salute, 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 salute.